Wataalamu wa tiba mbadala na za asili mkoani Njombe wameahidi kuwafichua wanaokiuka sheria za utoaji huduma kwa wagonjwa kwa kuendeleza ramli uchonganishi. Wakizungumza kwenye mkutano na jeshi la polisi, wataalamu hao wamesema matukio ya mauaji yanayoendelea kujitokeza mkoani Njombe yanatokana na miongoni mwao kuwa na lugha ya uchonganishi na tamaa ya fedha.
Waganga wananchi, labda kwa mfano niweke mi wa Madobole Luponde, wanatoka Luponde wanakata vibali katika kijiji cha Luponde, wanaenda kumchukua mganga wa wapi? Wa Mdindi, aje atoe vipembe Luponde, kwa maana mganga wa Luponde hapigi ramli, lakini dawa za kumtibu mtu anazo.
Na hata hivyo mimi niko tayari wa tiba asili wenzangu, nataka niseme haya, tusifanye mizaa. Mauaji hata mimi yananikera, yapo Njombe hii, vitendo vya ubakaji vipo, tunavisikia japo tunashindwa sasa. Ndio maana hawa jeshi letu wanadai tusaidiane. Mimi niko bega kwa bega na hao.
Ni hawa wenzetu sasa, uhuru huu wa kuingia kila mtu ndio tunachafuliwa sana. Hata mauaji hawa watoto wale ambao tulikuwa tunahisi kwamba hawa wanaotusumbua hivi watakuwa ni hawa wenzetu hawa.
Mwenyekiti wa wataalamu wa tiba mbadala na za asili mkoa wa Njombe, Saidi Lupenza maarufu kwa jina la Dr. Kifagio, amesema watakuwa tayari kuonesha ushirikiano kwa jeshi la polisi kuwafichua wanaoingia bila kibali maalum.
Hapa Njombe tunalaumiwa wataalamu wa tiba asili, sio sisi, lakini ni hawa tunaowakaribisha na hasa wanaowahifadhi. Ndugu mgeni rasmi, wako watendaji wa vijiji, makatibu kata, ndio wanaowapokea, wanakula kile kidogo. Wangu yuko pale pamoja na sekretari wangu wako pale, lakini hatuna barua yote ya kusema kuna mganga amefika kijiji cha Luponde, hakuna. Lakini tutasikiaga huko kuna waganga fulani kwa msamaria mwema. Tunafika kutaka kwenda kumkamata yule mtu, tunachukua polisi ile ya sehemu, wamemtorosha usiku. Yaani inatakiwa kwenda.
Katibu wa wataalamu wa tiba mbadala na za asili Titus Mabura amesema katika jitihada za kudhibiti matukio ya imani potofu, kuna wanasiasa wameingilia kati tatizo hilo, wakiwemo wa Makoo na Wanging'ombe.
Lakini unasikitika pale unapoona kwamba mtu wa siasa anapoingilia kwenye jambo la hatari. Yaani mtu amepelekewa mapanga, ametishiwa kwamba anahusishwa na kuloga, alafu unamwambia wewe bwana, inabidi ulipe faini, kwa nini umeenda kutoa taarifa polisi? Hili swala liko kwangu, liko kwako. Wakati mara ya pili, ya kwanza ulisuluhishi ikashindikana, mara ya pili watu wanataka kuuana, wameleta kuleta na mganga, bado liko kwako tu.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa amesema matukio mengi ya mauaji yanahusisha imani za kishirikina na wanauana wanandugu wenyewe.
Kuna mganga hapa kutoka Sumbawanga, dawa ya mapenzi inapatikana hapa, dawa ya biashara, dawa ya kuachwa, sijui dawa nini. Oho, hapo ujue tumepatikana, hatujapata. Kamata mtu huyo tumuone. Je, mbona hajapendwa kwao huko mpaka amekuja kutangaza huku kupendwa? Kwa nini?
Kama tutaachia hii hali watatukimbia wote. Nafikiri mnakumbuka kipindi fulani cha mauaji ya watoto wadogo. Kila mahali ukitoka nje ya mkoa ukisema wanakuuliza umetoka wapi, sema Njombe. Yaani kidogo ilikuwa ina embarrass, ndio hivyo? Ilikuwa inatia yani kama kero kidogo.
Nikiripoti matukio kutoka mkoani Njombe, mimi ni Michael Ngilangwa, MSJ TV.